Hapo umeoga au umeenda kumwagiwa maji kwa ajili ya birthday?
Kwa kusahau tu kuoga na nguo.
Yule ana matatizo kidogo. Kwa hiyo ni heri nikwambia, unajua ukweli unamweka mtu huru.
Hiyo ilikuwa Mombasa. Mimi nimefanya kazi hadi Mombasa.
Yawa! Pu!
Nitakupikia matamasha ya nazi.
Ati kafe mpya.
Unamchoma.
Nasubiria umalize ndo nifunue hapa ugali kuuepusha na vijemsi.
Ah, we nayo ovyo.
Hapo ungekuwa kama Imuna Bambe hivi unamwagika mtu na shepu yake.
Mtoto wa shangazi bwana.
Sijui ukoje mtoto mjomba.
Ah.
Nataka nikupime uwezo wako wa kukumbuka. Nimekwambia nini?
Mimi ninachokikumbuka umeniambia kabisa, ndugu yangu, pika ugali, mboga nakuja nayo tena, utafute mboga unakuja na mboga ya kurumagia. Umesema unaweza ukaja na samaki wa kukaanga au ukaja labda na kijikuku. Mimi nipike ugali tu, nikishamaliza kupika ugali, mboga unakuja na sasa hivi unakuja unanisingizia habari ya mboga. Nakupiga sasa hivi.
Mama nangai.
Ule mke nipita wapi?
Lakini ndugu yangu unampenda kweli, utamuoa utakamchezee tu.
Oya. Huyu bwana historia yake inasikitisha sana huyo. Yaani wazazi wake wamekufa vibaya.
Wewe hajakutajia historia huyu.
Nakobeta, ndo nakobeta yo. Ndo nakobeta yo dada. Nasangana namna hii ndo natoa macho. Ndo namwangaliaga hivi.
Huyo bunju huyo.
Kwa wetu hatupendi kuchezewa bwana.
Kama mwendo kasi.
Ndio inapoitwa hiyo.
Inaitwa mwendo kasi au chai na maharage au sketi na blouse.
Kumbe. Tulia sasa.
A hisabati nimepata, B Kiingereza nimekuja nimepata, C Kiswahili nimekuja nimepata, D haiba na michezo.
Wewe ndugu yangu ana akili nyingi bwana.
Wewe usiwe na wasiwasi ndugu yangu. Likishakuja swala la vyeti, wewe mwenyewe mimi unajua vyeti vyangu viko vizuri na vinasomeka vizuri.
Kweli nachokwambia ni kweli.
Samanini jamani. Nimechelewa kidogo, samanini. Hakuna anonishika pale mimi.
Oa.
Nini?
Hujavaa suruali.